Ni safari ya historia yenye misingi mizito ya mwendelezo wa ukarabati wa kikosi cha Serengeti Boys. Ninapokuwa futi nyingi kutoka ardhini, ninavyowaza mimi, ninaamini vijana hawa nao wanapoona umbali wa nyumbani na wendako, ufahamu utafunguka zaidi. Majira ya saa 3:35 asubuhi, mwewe ananiondoa Tanzania na kunipa likizo hewani kwa muda wa saa 7 kufika Istanbul, kituo changu cha kwanza, kabla ya kutumia lisali moja na nusu kutafuta mji wa Antalya utakaokwenda kutumiwa na Serengeti Boys kwa dhima mbili: kwanza, kupata nafasi ya kuchunguza madhaifu, na pili, nafasi kwa wachezaji kujiuza kwa mawakala. Nilifika siku moja kabla ya kikosi cha Serengeti Boys, ikawa fursa adhimu kwangu kujionea vyema mji huu wa Antalya, zamani Adalia, ikiwa na maana kuzaliwa na mwanga wa asubuhi.
Mtazamaji wa ITV, hapa ni nchini Uturuki, maeneo ya Side, na hii ndio barabara kuu ya kuelekea Manavgat, sehemu ambako kumechangamka kweli kweli na wafanyabiashara wengi wanakuja kuchukua bidhaa nchini Uturuki katika mtaa wa Manavgat, kiunganishi kikubwa cha wakazi wengi wa mji wa Antalya.
Ama hakika Antalya ni mji halisi wa kitalii ukiwa umepangiliwa vyema, na usafi ni kitu muhimu kwa wenyeji. Sheria zinafuatwa, hata aibu yako hata wewe ni ngumu kuinasa. Miundombinu nayo iko sawa, treni za haraka zikikatiza katikati ya mji. Nikajaribu usafiri wao wa daladala ambao hauchoshi wala hauna kero, daladala likiwa dereva bila konda na kusimama ni hiari yako. Pia nilibahatika kufika katika jengo maarufu la Mark Antalya. Kwa mujibu wa mtandao wa Fresh Plaza, Uturuki ni nchi ya 5 kwa kilimo cha nyumba ya kijani na asilimia 35 ya kilimo hicho hufanyika Antalya. Siku hiyo wenyeji wangu wananijuza kwa mashindano yatafanyika hapa Aslan Zik Sport Complex, eneo tulivu kwelikweli lilojitenga na makazi ya watu. Mwenyeji wangu ambaye ndiye alikuwa msimamizi wa Serengeti Boys, mwamuzi Aibek Demabas, ambaye alionyesha mapenzi ya dhati kwa vijana wetu, ananifahamisha kila kitu kuhusu uwanja huu.
Is a 7 training pitches.
Kuna viwanja 7 vya mazoezi na viwili ni kwa ajili ya mechi, na tunakaa katika hoteli ya Sante. Waandaaji wameandaa hoteli mbili, moja ni Sense Deluxe na nyingine ni Sante Hoteli. Viwanja vya mechi viko kule, vipo viwili, upande mmoja na upande wa pili.
Match stadium is there. There is a two pitch, one side and two sides.
Majira ya mchana nikailaki Serengeti Boys katika uwanja wa ndege wa Antalya wakiwa mafungu matatu. Kundi la kwanza iliwasili mapema na kutangulia hotelini, kundi la pili na la tatu yakawasili mchana, nikapata fursa ya kukutana nao.
Safari ilikuwa ndefu kusema kweli, unaona, kwa sababu tumezunguka kidogo, lakini ni vile vile kwa ni exposure kwa wachezaji. Unajua unapotembea kutoka nchi moja mara nyingine unajifunza. Kwa hiyo overall tumefika salama, hicho tunamshukuru Mungu. Kwa hiyo tuko tayari kujitayarisha kwa mashindano haya.
Safari ikaanza kutoka uwanja wa ndege wa Antalya kuzihesabu kilomita 57.7 tukitumia dakika 51 kufika katika hoteli ya Sante Hotel iliyoko site na kujumuika na wachezaji waliotangulia awali hotelini hapo.
Baada ya kufika nchini Uturuki katika mji wa Antalya, kocha Oscar Mirambo amefurahishwa sana kupata kipimo cha kupangwa na wenyeji mashindano haya timu ya taifa ya Uturuki.
Kucheza na taifa mwenyeji of course ni fursa nyingine, kwa sababu unacheza na timu ambayo itakuwa ina backup kubwa ya maana ya mashabiki. Then ni wakati pia wa kuangalia ile mental toughness ya watoto, kuona kwamba wanaweza ama wakafea kiasi gani wanapocheza mechi ambazo zinakuwa ziko na pressure kubwa.
Maisha ya Uturuki yakaanza rasmi Machi 2 kwa vijana wa Serengeti Boys, ratiba ikionyesha Serengeti Boys wanapaswa kufika mapema majira ya saa 5 asubuhi katika uwanja wa Aslan Zik Sport Complex.
Timu ya Serengeti Boys inakwenda kufanya mazoezi. Kama unavyoona wachezaji wako tayari kabisa kwa ajili ya siku ya kwanza ya mazoezi. Twende pamoja tuweze kuona mazoezi ya kwanza kabisa ya Serengeti Boys katika nchi ya Uturuki.
Dakika chache tu Tukafika uwanjani. Siku hiyo nyuzi joto ikiwa 12 na kuendelea na manyunyu ya mvua, lakini baridi nayo haikuwa rafiki kwa baadhi ya wachezaji. Hapa Kelvin John na Ladack Chasambi wanajikinga hadi sura. Ama kweli baridi ya Ulaya sio ya Lushoto. Timu ilikuwa na furaha kwelikweli kujiandaa kuanza mazoezi ya kwanza. Hebu tujionee miamba yetu ikipiga jaramba, kila mmoja akiwaza makubwa kichwani mwake katika viwanja hivi. Mipira iliyokufa ni moja ya tatizo sugu katika soka la Afrika. Kocha Oscar Mirambo, msaidizi Malim Romalio akishirikiana na TD Amininje wakajaribu kueleza vijana jinsi ya kutumia mipira ya adhabu na kujilinda nayo.
Tumekuwa tuna hiyo changamoto kwenye siku za nyuma kwamba magoli mengi ambayo tunafungwa kwenye set plays. Hatujaanza leo, actually tumeanza muda mrefu kufanya training ya set plays kwenye kudefend, lakini pia kwenye kushambulia kama moja ya mbinu ambazo tunafikiria pengine ni muhimu sana kuzitambua, kwa sababu ukishindwa kudefend set plays utafungwa, lakini pia ukishindwa kuattack set plays utapoteza nafasi nyingi ambazo ulikuwa unaweza kuziconvert kwa magoli.
Tanzania kama wenyeji wa mashindano ya AFCON tulipata heshima ya kufungua mchezo dhidi ya timu ya taifa ya Guinea. Kabla hata mchezo, hali ya hewa ilikuwa si rafiki, ukiacha nyuzi joto kucheza 8 mpaka 10, pia mvua ilikuwa inanyesha kwa dakika zote 90. Serengeti Boys hawakuwa na mwanzo mzuri, walipoteza mchezo kwa bao 1-0 dhidi ya Guinea.
Bado inuka, twende inuka.
Japokuwa kipindi cha pili walizikonga nyoyo za watu wengi. Nyota kama Kelvin John Kevo alisifiwa kwa kutokuwa mwoga. Tepsi Teonas, winga machachari aliingia kubadilisha mchezo. Dominic William kiungo mtulivu, Rashid Nankuku nahodha msaidizi na Rutibinga ambao walipambana na mvua kutafuta bao la kusawazisha.
Agli Ngoda anagonga kichwa Kelvin John. Kelvin John anakosea sabati. Kelvin John bado anao Agli Ngoda. Agli Ngoda anapiga shuti cha mtoto na kwa mtoka nje goal.
Kocha huku akitetemeka akaweka wazi sababu za kuchapwa na Guinea ambao nao watashiriki AFCON Tanzania mwezi wa 4.
Kubakia kwenye utaratibu ambao tuko nao, ambao ndio ambao tunaofanyia mazoezi all the time, kuona kwamba tunalipa kiasi gani. Muda wote ambao tunacheza fluidity football tunaweza kufanikiwa. Ndio maana pia tumesema kwenye second half tuliamua kuweka mpira chini regardless ya changamoto ya uwanja, tulikuwa tunaweza kwenda. Tutabakia kwenye strength ambayo tuko nayo na kuona kwamba tunafanya marekebisho madogo ambayo yamejitokeza, most especially kwenye reaction speed. Wakati tunapokuwa tumepoteza mpira tureact kwa mapema ili tuweze kurecover mpira mapema na kushambulia.
Mawakala walitoa macho, ijapokuwa haikuwa siku nzuri kutazama mechi kutokana na hali ya hewa, lakini wao waliona ubora wa baadhi ya wachezaji.
We came here for look these national teams from Africa.
Tumekuja hapa kuziangalia timu za taifa za Afrika. Muda huu tunaangalia klabu za Tanzania zilivyo na vijana wadogo wenye vipaji. Sasa kuna mvua, si hali nzuri kucheza mpira, lakini kuna wachezaji wazuri ambao watakuwa na mwendelezo mzuri. Kwa mfano, katika mabeki wanne kuna wawili wazuri, kuna mshambuliaji na winga kushoto. Naweza kusema namba 10 na namba 11 nimewapenda sana kutoka Tanzania. Siwajui majina yao, lakini najua uwezo wao kama wachezaji. Mmoja ni kiungo wa kati, nimesahau namba, lakini nafikiri amevaa jezi namba 4. Lakini nimewapenda zaidi namba 10 na namba 11.
But most of all, I like the 10 and 11 number.
Bila shaka benchi la ufundi watakuwa wameshaona kasoro kubwa za siku ya leo katika mchezo dhidi ya timu ya Australia tarehe 6, bendera ya taifa ya Tanzania Itapepea katika mji wa kitalii wa Antalya.
Cheza na Australia. Si wabaya sana katika haya mashindano, kila timu iko vizuri, pamoja wamefungwa leo. Umeona kwamba wachezaji wao wako mobile, hasa katika upande wa midfield wako strong sana. Umeona wanapiga pasi nzuri, wanakwenda kitimu, lakini defense yao sio nzuri sana, inakatika. Umeona wamecost magoli mengi. Kikubwa kwamba tutawaeleza wachezaji jinsi gani ya kufanya na jinsi tulivyoona mchezo wao wa leo.
Siku ya tarehe 6 majira ya saa 3:30 Serengeti Boys ilikuwa na kibarua kingine dhidi ya Australia. Siku hii ikiwa ni nzuri kwetu, hakuna mvua, angalau nyuzi joto ilikuwa inafika hadi 15 na kuendelea. Vijana wakaweka nadhiri, we must, we can, we will. Tulianza vibaya baada ya kufungwa bao la mapema na nahodha mbunifu Ryan Tegu kabla ya Kevin John kuangushwa katika eneo la hatari na Muaustralia mwenye asili ya Nigeria Zaidan Bello na kusababisha penalti iliyofungwa na Edmund George, kisha mshambulizi Noah Botich kufunga bao la pili kutokana na makosa ya umakini katika safu ya ulinzi. Kipindi cha pili Serengeti Boys walikuwa kama nyuki waliotingishiwa mzingo wao wenye asali tamu. Walifunguka vijana, maingizo mapya uwanjani, Agri Ngoda, Charles Masenga, Edison Mshirakandi alifunga bao la pili na Lada Kishasambi alitengeneza bao la tatu iliyofungwa na Kevin John kulibadili mchezo na bendera Tanzania ikapepea bila mlingoti. Tangu siku ya kwanza mawakala walikuwa wengi, 80% wao ndio walijaza uwanja wakiwa na peni na karatasi, wakiandika kila kinachostahili, wakihoji watu mbalimbali kuhusu wachezaji. Kila siku walizidi kuongezeka uwanjani, wakijinasibu kuwa wamekuja hapo kuangalia timu za Afrika. Wakala wa Samuel Eto'o, Wilfred Yapi, mkurugenzi wa Utopia, yeye akitumaini kumpata Samuel Eto'o ajaye katika kikosi cha Serengeti Boys. Mkurugenzi wa kampuni ya michezo ya Siyavuma Group ya Afrika Kusini akisifu uwezo wa wanandinga wetu.
I was very amazed and by this number 10.
Nimeshangazwa na mchezaji aliyevaa jezi namba 10. Anacheza vizuri na kufunga bao zuri na kuiokoa timu. Nachoweza kusema timu itakuwa na mwendelezo mzuri na nitaendelea kuiangalia timu. Natumaini nitamwona Samuel Eto'o ajaye katika timu hii.
Hopefully, maybe we'll see a next Samuel Eto'o or other big player coming out of this team.
It was a great game for Tanzania.
Ulikuwa mchezo mzuri kwa Tanzania, wameonyesha ubora. Walikuwa nyuma kwa bao moja, walirejea mchezoni wakapata penalty. Ilikuwa vizuri kusawazisha na kushinda mwishoni. Ilikuwa ajabu.
It was fantastic.
Tunaongea na watoto, tunawaambia kama mtu aina yoyote anaweza akawa approach wao, wanapaswa kumwelekeza kuja kuongea na sisi kama walezi, kama wazazi wao watoto, ili mwisho wa siku wao wasiwe wako disturbed, na ndio kitu ambacho tumekuwa tunakifanya mara zote, kwa sababu kama ambavyo tumesema, pamoja na kuja kufanya tathmini ya timu yetu kwenye maandalizi tumefikia wapi, lakini ni sehemu nzuri ya watoto kushowcase nini ambacho wako nacho, na matarajio ya kwao mwisho wa siku ni kucheza mpira kwenye mataifa yaliyoendelea kama haya ambayo wamekuja. Sasa kupata mawakala wanakuja kuangalia ni jambo jema, na sisi tunalikaribisha kwa mikono yote miwili, lakini haturuhusu vijana wakawa wako involved direct. Ni lazima kwanza tuone vijana gani ambao wanakuwa identified na sisi tuwaandae ajili ya hiyo.
Morali ikawa kubwa, kocha akaamini misingi imara ameitengeneza, lakini alitambua kuwa mtihani wa mwisho ni mzito, kwani tunakutana na timu wenyeji, ufundi wao ulikuwa hauna mashaka. Siku ya mwisho Serengeti Boys kutupa karata yao katika mashindano ya UEFA Assits ikafika, siku ambayo haikuandaliwa kawaida. Maandalizi yalikuwa mazito, mdundo wa mziki ulivuma kama kawaida. Timu zote shiriki zilikuwa uwanjani na uongozi wa soka Uturuki ukashukuru kupewa nafasi na UEFA, lakini pia timu shiriki. Kocha wetu Oscar Mirambo naye alimwaga ung'eng'e barabara, akiwaambia kuwa wanathamini sana mwaliko wao na namna shirikisho la soka la Uturuki linavyowasimamia vyema. Siku ya kumbukumbu huenda kasi, vijana wakasimama kuitaja Tanzania mbele ya umma.
Dakika 90 hizi zilikuwa za moto kwetu. Kiungo chetu kilikamatwa barabara, Mustafa Kapi akibeba ufalme na wakaanza kucheza na wavu dakika chache kabla mpumziko kupitia kwa beki Nur Emre Akshit, kabla ya Polati Abai kuongeza bao la pili na kalamu ya magoli ikaongezeka, tukafungwa mpaka bao 5. Haikuwa siku nzuri kwa wachezaji, walipambana, hawakuamini kuwa jahazi limezama, walipambana kwa dakika 90. Lakini huu ni mchezo wa historia mioyoni mwao, kwani walipata darasa kuwa wasipokuwa makini wanaweza kafungwa hata bao nyingi zaidi. Katika mchezo huu wachezaji wawili waliokuwa wanauliziwa sana watapata lini nafasi ya kucheza, walipata nafasi ya kucheza. Kinda wa zamani wa Leicester City na sasa Sports Rugby Club Ben Anthony Stark alipata nafasi ya kucheza timu ikiwa nyuma kwa goli 4-0. Mohamed Omar Abdullah maarufu Ronaldo akazigusa nyasi za Aslan. Mashindano haya yalitujengea kijana mwingine Dominic Pauline Williams, pamoja na kasoro ndogo, lakini ushirikiano wake na Rashidi Nankuku ambaye tayari ashateka roho za Watanzania ulitoa picha mwanga mzuri mbeleni. Mabeki wa pembeni Alphonse Msanga, Pasco Msindo wao walicheza takriban mechi zote. Kocha aliwaamini kwa asilimia kubwa. Hii ndiyo Serengeti Boys. Hii ndo timu yangu ya ushindi AFCON.
Ni siku ya mwisho kwa timu ya taifa ya Tanzania katika mashindano ya UEFA City. Haikuwa siku nzuri leo baada ya kuchapwa jumla ya goli 5-0, na kocha akisema kuna makosa kadhaa ambayo watarekebisha baada ya mtanange huu.
Kuna areas nyingi ambazo of course tunapaswa kuimprove, kwa maana ya kwamba katikati ya uwanja tunakabaje, kwa nini mpira unaingia kwenye box. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni lazima tuvifanye. Kama tunafahamu kama tuna weakness ndani ya box, kwa maana ya ile backline, it's very obvious tulikuwa tunapaswa pengine ku neutralize hiyo hatari katikati ya uwanja. Kwa hiyo tukisema kwamba tunaamua kusema kipengele baada ya kipengele, of course kwenye defense ni kitu ambacho kiko evident kwamba bado hatufanyi vizuri. Kwamba kuna kitu kigumu ambacho kipo ambacho hatuwezi kukifanyia kazi, hapana. Vitu ambavyo tumeviona ndio hivyo. Sasa tunapaswa kuona kwamba tunatafuta solution, sio? Ukifungwa magoli matatu ya aina moja, lakini pia unakumbuka kwenye mechi ambazo zimepita tumefungwa magoli ya aina gani. Maana yake sasa ni jukumu la kuona kwamba kwenye muda ambao umebakia tunautumia vizuri kufanya marekebisho ili mwisho wa siku yale mapungufu ambayo yameonekana yasiwepo. Na hii pia ni funzo kwamba hatupaswi tu kuendelea kusikitika kwamba matokeo matokeo, hapana. Tunapaswa kujifunza kutokea kwenye hayo makosa ambayo tumeyafanya na kuyafanyia marekebisho kama tunataka kuwa na furaha na kama tunataka kwenda kwenye AFCON tukiwa tuko kwenye position nzuri ya kuqualify kwenda kwenye World Cup.
Tunajivunia vijana wetu, tunajivunia nahodha wetu Maurice Abraham ambaye wataalamu wa soka wanasema mguu wake ni wa dhahabu. Akiongeza kasi, basi AFCON itakuwa mikononi mwa Tanzania. Mashindano haya pia yaliwagusa wengi wa Afrika wakisema ni maandalizi tosha kwa ajili ya AFCON mwaka 2019. Kocha wa Nigeria Manu Gaba naye alifurahia kweli kweli kipimo hiki cha UEFA Assist.
This is the first time that they are traveling abroad.
Hii ni mara yao ya kwanza kusafiri nje baada ya kuwa na mashindano Nigeria. Hapa kuna nyuzi joto 7, lakini cha muhimu ni kuwaona wachezaji tutakwenda nao Tanzania. Timu zote zimejiandaa kwa ajili ya AFCON Tanzania 2019.
All the teams are prepared for Tanzania 2019.
Kwa hakika tumejifunza mengi hapa Antalya nchini Uturuki. Kuna timu zina maandalizi bora kabisa, na sisi tunapaswa kujiandaa vizuri kwa sababu ni wenyeji wa mashindano ya AFCON. Kutoka Antalya nchini Uturuki, mimi ni Hussein Mchopa wa ITV.